وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد.
الموت.
مفرق الأحباب،
الموت.
باتر الأنساب، قاطع الأسباب.
الموت.
فلولا إذا بلغت الحلقوم
ورحل إلى الدار الآخرة.
كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال تعالى: وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. كتوفيق ya mujitu darsi zitu za marhalatu linsan, safari ya maadamu na kendo mbele za mujitu subhanahu wa ta'ala. Jina kinenza darsi hizi maana maadamu tanguye zazila mpaka mishowe ama ni janna ama ni mulo shikomele katika sakratul maut, muda chintu cha hakika cha maadamu chayena iwo hakhadiriba kuhadani wanafakhi na weni kafiri na weni islamu na hata wabudira mbuzi wabudira ngombe na iwa kwa iko siku moi hufowa kwa muntu iko siku moyo hondokowa, lakini isa icho chifo icho ni lamna mbili chihadire iko moi ya wantu wema ruhu yao walawa karaha karaihani kamujitu hali yewe welelo radhi na wako wantu lamna yingine waliyadhu billah hufo hali mbovu na ruhu ya muntu mmovu lelo shitakurangalo jisayo hulawo karka marungo mawovu na jisayo hukuluwa malaika jisayo huo kila chintu insha Allah shitakurangala na jisasi kudadharata insha Allah mujitu chiza kishpa khatima mbovu kama yoya wantu chadire lamna mbili wamoyi ni wantu wema wadadharete wamtiile mujitu subhanahu wa ta'ala, awamir za mujitu zote warashize, nawahi za mujitu zaire bero zote wareptemenao wadadharete na mahalao wagafiro wafakete waronzere toba ka mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena nao mudawa na kuondoko duniani hondoka kasharafu, hondoka hali wao na kubashirilo wa janna, hondoka hali wao na kubashirilo kwa mujitu kwa radhi nao, hondoka wao na kuona malaika jisa sura kasura zao sura kafani ya jannani na kenda kabrini chingira na fungulilowa yo kabri nzimai na kwa nuru minakuo. Lakini mtu mmovu ndio leo shitakurangalo waliyadhu billah mujitu sishfanya kama wantu kama awoya chilangale insha Allah haliye huwai Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu shtumilile ni rahma kichonyeza na hadile katika hadithi mema hutaluwai ruhu na mmovu hutaluwai ruhu. Ndio darsi yetu ya leo insha Allah, makumbusho yetu ya leo ndio ya mtu mmovu haliye huwai siku ya ruhu inamlawo katika marungo. Leo chilangale hali ya muntu mmovu, muntu maansizo mujitu subhanahu wa ta'ala, ama muntu kafiri Ruhuye hulawai chirangale katika aya za Mujitu subhanahu wa ta'ala na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam jisasi khpata tahadhara kuwasishi za khpata khatima mbovu kwa ruhu yitu na kulawa jisa mbovu jisi, waliyadhu billah. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika Suratul Anfal aya 50 51 na kuhada walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wadhuqu adhab alhariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allaha laysa bidhallamin lilabid. Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu namwambia walau tara, lo kaona ewe Mtume Muhammad, maana hali ya muntu kafiri, idh yatawaffa alladhina kafaru almalaikatu, jisau wataruhu za wantu wa makafiri, yadribuna, maana lo kaona we sula kuona amri. Ibn Kathir sayfasirilo hadiri sula kuona amri nkulu, sula kuona yashtisho, maana jisawo huwa idh yadribuna wujuhahum, mbele zao jisawo bigwa kampanga, wa adbarahum, mongo wao, shingo zao sawa wanakubigwa kampanga, wanakubigoa chimaliza wanakabiliwa wadhuqu adhab alhariq, ondani adhabu yenye khpisha, ondani dhulli iyi ruhu jisawe na khulawo jisambovu haikhulawi jisa mutu mema milaziro onda adhabu na siku ya kiyama iko adhabu nkulu, na huwa anakonyezoa kila chintu mahala na kendo chimaliza takambiluwa dhalika bima qaddamat aydikum, iyo ni jaza ya amali zinu mbovu zane mpisi zombele. Wa anna Allaha, basi haqiqa mujitu, laysa bidhallamin lilabid, takuwa mwenye kwa dhulma watanawe. Na katika aya ya pili imo katika Suratu Muhammad aya 27 28 mujitu subhanahu wa ta'ala kwada fakaifa idha tawaffatuhum almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum dhalika biannahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanah fa ahbata a'malahum. Maana mujitu subhanahu wa ta'ala nakuhada ni jisai hali yao muda malaika na kuwabigo mongoni kao, maana na mbele zao wanakubigo, wanakabiliwa lete ruhu hiyo, lete tomora hiyo ruhu. Ni kasababu gani yao wanakabiliwa jisio mujitu subhanahu wa ta'ala nakuhada dhalika ni sababu hiyo, maana biannahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu, warashize zintu maana humghadhabisha mujitu kumabudila shaitani na jabu mbovu maasiya ntawakurasha maana radhi za mujitu na awamir za mujitu. Fa ahbata a'malahum, mujitu subhanahu wa ta'ala fa ahbata a'malahum, burbushize amali zao hizo, sadaka zao tomero hizo, silatu rahimi zintu zao fanyizo zote takuwa wamalaka apa tu isa muntu kafiri ama muntu mkorofi. Oyo kafiri isa huwa abumoi chiwaifanyize zintu zisura habumoi iyo ruhu ya bumo tomoloka ashkari wana kumaloka apa tukasachenda oko tanayo chintu imsalilo mujitu fa ahbata a'malahum, mujitu burbushize amali zao huwa na kubigwa mbigo jisawo khtomora iyo ruhu iyo. Na aya ya tatu tarafu ya watu waovu ruhu jisawo walawona makafiri. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika Suratul An'am aya 93 nakuhada walau tara, maana kabila Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau tara maana lo kaona, la ra'aita amran azima, maana sula kuona amri ya ajabu, idh adh-dhalimuna fi ghamarati al-maut, wo wamu maana yao awaje wapisiro hududi za mujitu subhanahu wa ta'ala, wagudbeto wachimaanso mujitu na wengine tawachimamina mujitu subhanahu wa ta'ala fi ghamarati almaut, wawamu katika hali ya sakaratul mauti na shidda ze na kurba ze na jisawa na kubigoa. Law tara, law kawonawe, la ra'aita amran azima, maana yusula amrin kulu. Wal malaikatu basitu aydihim, malaika wa orolele mkono kamibigo, maana wanakuwa biga, wanakuwa bigo malaika jisu wanakuwa biga yadila kubigwa kampanga. Tomora ruhu yo, akhriju anfusakum, tomora ruhu yo, alyawma leo tujzauna, ntakujazirizoa adhab alhuni, adhabu ya madharau, leo ntakudarawoa, leo ntakudhulishoa. Maanaye bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra alhaq, Ka sababu yani nchi hado nchi shakabu mtarfa mujitu jawabu sio ya hakika ina mshakaba wana na jisiyi na kenda shakaba kwa kiyama bantaku muntu chifa imalize takuchintu zote ni wanafakhi weni sahira weni ni jinire weni kahini sawa chimambe Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kuntum an ayatihi tastakbirun, miujiza na aya za mujitu subhanahu wa ta'ala walikuwa nchi takabburila waliko hapo. Basi akhriju anfusakum, leo tumurani nafsi zinu. Ibn Kathir adile wayabsutuna ilaykum aydiyahum, maana kamibigo tukubigoa mpaka izo nafsi zao zinalawe, izo ruhu zao zinalawe karka marungo. Subhanallah, ni lamna gani na nishtisho lamna gani maadamu sulowa kwa aina tahadhara. Karka tafsiri Ibn Kathir na kuhada kwa muntu kafiri mudaye nakhtalowa ruhu ye malaika ubashirila adhabu, muntu mkorofi ubashirilowa adhabu, ubashirilowa misilsila na jahimu mai mamullo yatakilo ongoni kake ghadhabu za mujitu subhanahu wa ta'ala, wanakubashirilowa kwa mujitu kwa ghadbani naye ruhu yake humlawa karka marungoi, lakini hiza huwa inakiza kulawa, huwa malaika anakuwa biga mpaka yo ruhu yo inakulawa kakhsani, huwa inakizo kulawa kasa hizo adhabu hizo zai onyeza tana tena tana furaha zai kudirkamana na mujitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaah, muntu hupenda kudirkamana na mujitu, mujitu hupenda kudirkamana naye. Wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaah, na muntu kahatu kudirkamana mujitu na mujitu nayo kahata kudirkamana naye. Sitna Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anha wa ardaha, mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam si wote witu lakini hukiriha mauti ntaku muntu upendo mauti, mambile si wojisiyo, mambile muntu takubashirlo janna na radhi za mujitu na kuwai khabri takuwa nuru na onyeza ntasai kufa kuwai na kenda jannani, hadire hutamana ruhu yuko inamlawe kahimahima huwa inamlawe. Isa tena hadire chi na maramoi chibashirilowa kuwaye ni muntu wa jannani huwa ruhu maramoi inamlawe, lakini isa tena muntu movu hadire ndiye huwa nakahata kwa sababu za zintu ziwovu zaifanyizo na amali mbovu hukahata kenda kudirkamana mujitu kakhsana khtiyo hizo adhabu wene zaichi inkiro zai matezo yafanyizo kwa inamlinda dharba oko na misilsila na miadhabu malaika monyeze tasa ruhu kumkuka muntu honyezoa mahala na kendo mujitu nashfanya katika wantu watakonyezoa kwao na kendo karka radhi za mujitu na janna ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena oyo kafiri takpendai kenda kudirkamana mujitu hali na kiwo kuwaye na kendra karka adhabu hizo khalidina fiha abadan, maisha yote imtihani aile sela muda chihaba teleze waktibe sherele karka imtihani yo mujitu sifanya karka wantu au aya yani mujitu subhanahu wa ta'ala na kubayino mahala nyingi na kubayiniluwa maadamu kwaye na kupata tahadhara kwaye na kendra maana na mrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndira za Mtume sunna za Mtume kakhsani mujitu subhanahu wa ta'ala di laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Hadire hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mfano mema muntu kumrasha kanani kamuntu liman kana yarju Allah na kumero radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala wal yawmal akhir na kumero kwaye na kuliwana siku ya akhira kwaye na kiingira katika janna. Isa tena aya yane mujitu na kuambira tena wana kudighilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam mujitu mtumire mujitu mambile Mtume sallallahu alaihi wasallam inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira wala tusalu an ashabil jahim. Mujitu mambile chukhutumire ka haqi kandira wadhihi bayana ifaye kila chintu miujiza na kila chintu inakuwadhihu kwa ndira inda haqi bashiran kwa bashirila wantu wataktendo zema wantu watakfanya amali njema watakhuti'u watamti'u mujitu subhanahu wa ta'ala kwa bashirila janna na wantu watamanso mujitu kwa bashirila ka Qur'ani ka miujiza ka kila chintu kwao ni wantu wa muloni. Wala tusalu an ashabil jahim, wala wehuzowi tarafu ya wantu watakendo karka mulo wantu wa muloni si wowe iluko maana itakuzo ndiwe sababu Isa tena Mujitu subhanahu wa ta'ala katika aya yani na kuhada tena katika suratul Furqan yimo aya 22 Yauma yarawna almalaika, isa awaje wantu wakorofi, wantu maderea, wantu mansizo mujitu, wantu makafiri. Hadile yauma yarawna almalaika, siku yao watamono malaika, ha malaika watamono mara mbili. Mara ya kandra ni mudao ruhu zinakuwalawo wamo katika sakaratul mauti. Mara ya pili mudao wanakulawo katika kabrini kawo, hapo watakuwa hadile la bushra yaumaidhin lilmujrimin, mujitu hadile tawana bishara, tawana bishara wantu mujrimu, wantu wakorofi wa mansizo mujitu, tawana bishara njema kwa wana kenda mahala njema na kubashirloa, tawana bishara. Wayaquluna hijran mahjura. Ndiyo mujitu subhanahu wa ta'ala hadile la bushra yaumaidhin lilmujrimin. Bushra nda nani? Bushra nda muntu mu'mini, kwaye hubashirlowa na rahma za mujitu na radhi za mujitu, na kafiri naye hukhuburowa siku kama iyo ya habashirilowa hukhuburowa kwaye ghibile kwaye sir khasara. Bushra fala bushra yaumaidhin lilmujrimina, taku bishara kwa watakubashirilowa wantu mujrimu. Wayaquluna hijran mahjura, malaika watakuambila makafiri jisa tafsiri dilo haramun muharramun alaykum alfalah alyawm, mambile ni haramu na ifanyiliza haramu, maana ni haramu ilu yinu lelo, kwani ntakuliwana ati kwani ntakuije ni haramu ilu yinu. Isa chilangalile aya za mujitu subhanahu wa ta'ala zinakishtahadharisho kuwasi china maansa mujitu subhanahu wa ta'ala. Ewe muntu nakhfanyo zina, ewe muntu nakujo riba, ewe muntu nakinendo kawanafakhi, ewe muntu na maanso mujitu, ewe muntu nakhtelezo sala ye, tiye mujitu, tiye Allah subhanahu wa ta'ala, rudaka mujitu, tahadhara tassa adhabu za akhira inakhulinda adhabu muda ruhu inakhulawo, inakhulinda adhabu katika kabri, chimaliza inakhulinda adhabu siku ya kiyama. Wakati shkhadara sterezemu wakati wo ti'i mujitu subhanahu wa ta'ala, sala sala yo ka wakati, sala ya fijiri ka wakati, sisalle muda mujitu nakwenda la radhi nako sije riba kenda kudirka wakati khadara hii silinta kwenda duniani kwawe na kujampesa haramu, kwawe na kenda kufanya zina, kwawe na kufanya jabu mbovu limilo na kilbarshakh kodha wanafakhi, kwawe tunamtia ba mujitu. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna liyawmin adhim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin, wajawantu washpunguzo mizani ambao washfanyo ambao kila mtu ufanya jambo mbovu haisi soko haisi kumutakhsimama mbele za Mujitu subhanahu wa ta'ala siku nkulu taksimikuwa apo peke takutakhdiru khusaida tiye Mujitu subhanahu wa ta'ala na ntasaruhu khulawa jisambovu kwawe hali mbovu kwawe na kubashirlo adhabu kwawe na kubigowa na kufanyowa tiye rudaka Mujitu subhanahu wa ta'ala. Chintu chawe na kufanyo uzaruhuyo hal ichi tamridhisha Mujitu fanya chiwa hachimridhishi Mujitu reptama nacho sichukuelele sababu ya kupata khatima mbovu, sichukuelele space za habumo zawe na kisipatuka haramu kama ije isikuelele sababu yawe ruhu khulawa jisambovu, isikuelele sababu yawe kaenda kiingira katika mulo Mujitu. Wallahi maadamu hata kibiridi tushpishirizoa hakadiri kistahmila latta adhabu za Mujitu. Nguo ze muntu takuvishwa nguo zalame takhtilowa katika ongoye mai mamullo na tokoto takulatilowa katika miadhabu katike katika misilsila minoka mijintu hashkhadiri kistahmila. Chibtie Mujitu ntasasi mazina chidighilila muntu takhpato khairi namshukure Mujitu na muntu takuwa halishiro ruhu ye ha na endre ntana muntu waye kumeta na kueta ruhu ye siku zawe nazo habumoi sisitelezeka enda kayuta daima. Isa tena chilangale hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zina kichonyezo tarafu ya muntu mmovu mudai ruhu ye nakhtakabalwa inakhtakabadwa inakulawa katika marungoye muntu munafiki, muntu kafiri, muntu mansizo Mujitu subhanahu wa ta'ala. Malaika humilila ka sura mbovu, sura huwa lusi uso wao mato yao yanakula bomulo. Mtume sallallahu alaihi wasallam chilangale katika hadithi na kuhadani kishtahadharisha jisasi tahadhara Mtume sallallahu alaihi wasallam adire mtana kafiri na mudaye huo nakhpa mongo dunia na kulekero akhira ruhu ye inakhtalowa malaika hishkiloka kuzimu warusi uso wao nusi ha watukire chigozi jisi watukiro ukalanta madda albasar qadri yamato qadri kuona mi malaika wingi wa mershezo kamigua miwusi mato yao yanakulawa mullo yanakulawo baadhi yao kwa mersheze jisiyo Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire hishkilo ni malakul maut, hishkira hukaranta chitani kake humambira kilma kama izi: ewe nafsi khabithi, ruhu khabithi, lawa hali wenazo ghadabu za mujitu ghadhabikililo khushikilo chitana. Chimaliza hadire hulawa iyo ruhu yake huwa inakubigoa, chimaliza huwa inakulawa na inakuvutoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire iyo ruhu yake ni kama mfano wa miwa itila katika pamba yoreza jisi, chimaliza inakuvutoa nangala huwa inakuvuta kiasi gani miwa mingi muti jisi kulutilo katika mahala mipamba ishikameno jisi cho inakuvutoa langala ni kadri gani. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire hawa baada ya ruhu kwa itomela hailatowi hatashkhadara utalowa huwekoa katika chombo icho chao waresero chao kutala ruhu jisa uje mtu mema huwekoa katika kafani ya janani au katika igozi jisi huwekoa. Chimaliza hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire hununka hulawa arfu mbubu inakununko bakhti taikuonoa arfu hununko bakhti katika dunia kama arfu ya mtu oyo movu maansizo mujitu subhanahu wa ta'ala ama mtu kafiri takku maana chintu wa inakununko bakhti ama arfu mbovu katika dunia nzima ikasiza kama hiyo. Chimaliza baada hapo utaloa ruhu kama hiyo ya malaika hitara henda nayo kuzimu, hawapisanyi na malaika wao pisanyo nao illa malaika au huza ni ruhu gani iyi khabithi hambilowa uyu ni fulani mana wa fulani ma ina maovu maovu jisa uje huvilo kama ina masura uyu vilo kama ina maovu maovu yaichi vilo duniani yaishka hato mpaka itakhtukulowa ruhu iyo itakenda kuzimu ya kandra samaa dunya itakendo itakuromba malaika au kwao nafungulilowa mnango wa kuzimu numaliza hawafungulilowi. Chimaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire somere fala tufattahu lahum abwabu samai, hawafungulilowi milango ya kuzimu, wala yadkhuluna aljannata, wala hawaingili wala hawaondi janna, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka ngamira na pite ntundu ya ngamira shipita ntundu ya sindano nao au watakhadira kinga janani, lakini ni mahali kwao ngamira na khadira pita ntundu ya sindano jisi kwa aina khpisa ruhu ya kula wakaoko. Suratul A'raf aya 40 Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire hawafungulilowi ruhu hiyo inakunuko bakhti jisio haikhirilowi kingizoa karka kuzimu malaika hiza kwa fungulila. Chimaliza mujitu subhanahu wa ta'ala uhada mandikeni karka sijin. Mujitu subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani hadire au mbele tukuhada mujitu watareni waandikeni katika lista la wantu wawovu mtini mantini tini mantini la tireni ruhuye inakome ntini mantini katika sijin waandikeni awaje wantu wema hupelekwa katika illiyin awa hupelekwa katika sijin. Mujitu hadire katika suratul Mutaffifin aya 7 hadire kalla inna kitab alfujari la fi sijin, haqi maanaye marudo na mendo ya wantu wawovu ni katika dhiki zije mbovu mbovu, nayo ni kama habasa ya daimu maanaye na adhabu ya ulazo ndiyo wantu au huwa wapelekwa. Wama adraka ma sijin kitabun marqum wailun yawmaidhin lilmukadhibin, adhabu mbovu siku kama hiyo ni ya wantu washkidhibo. Chimara baadhi ya ruhu iyo kulatilowa ka kuzimu itakulatilowa mlatilo inakunuko bakhti waliyadhu billah. Mujitu sifanye kama wantu awaya ya wantu makafiri na wantu waovu. Hadile Mtume sallallahu alaihi wasallam chimaliza itakurudoa katika marungoye watamilila malaika wawili Munkari na Nakiri watamkalantisha muntu kama oyo, watamambila man rabbuka, nani mojowe? Fayaqul ha la adri, watakod sisimi mojani nani? Allahu akbar. Chimaliza takuzoa ma dinuka, fayaqulu la adri, mi sisiba Midini ya waliko tereza wantu chada uni jisi uni jisije jisi fanya lero sisi mudaye muntu mema mujitu mthibita ka hapo humpa hizo suali hizo humthibita sakizijiba uwa la adri chimaliza takonyezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam takambilowa huyu ni nani muntu huyu tumilani kinu takwada la adri chimaliza takubigwa kele kakuzimu an kadhaba huyu kodhile wanafakhi faafrishu lahu minan nari malileni malaro ya mulo waftahu lahu baban ila nari chimaliza mfunguleni mnango itampeleko karka mulo chimaliza itamilila harara na mulo itamililo wa mulo chimaliza kabri yake itakuwa dhiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire mpaka itakhsitua setua mbavuze mpaka mishpaye kingilana mishpa ya mbavu jisa muntu tiranyo zara jisizi shitiranya zara ze jisiyi husitua uyo muntu mkorofi chimanso mujitu na ambo mkufurlo iji mujitu subhanahu wa ta'ala hadire chimaliza baadi hapo humilila muntu movu jisa uje muntu mema humilila muntu mema hadire humilila muntu movu ka uso movu nguo mbovu arfu mbovu inamnunko fayaqulu abshir billadhi yasuuk tara bishara kachintu ishta huzunisho ishta maana huwa na furaha lelo be tara bishara lelo iyi ndiyo siku yawe waliko chambilowa siku yawe ishtahadharishowa siku yawe kidighilowa kila mara tamuza hali yena ushtisho na fazaa tamambila man anta weni nani usowo haiba na jawabu ya kheri usowo ni muntu uso huyo na shari weni nani tamambila ana amaluka alkhabith mini amali yo mbovu yawe shifanyo zina zawe shifanyo haramu zawe shifanyo khamri zawe chino pesa za wantu zawe chijoka dhulmu wanafaki wawe shifanyo chimanso mujitu subhanahu wa ta'ala sara zawe chilatu zintu ziwovu zawe shifanyo zote na uje kafiri jaye mkufuru mujitu subhanahu wa ta'ala tamambila mini amali zo mbovu na tasaruhu kulawa waliko manzine bashirlila kwa inakenda katika adhabu hizo chimaliza tuhadani takuhada fayaqulu Mtume sallallahu alaihi wasallam dile muntu kama oya takuhada rabbi la tuqim as-saa moja sisimiki qiyama kasa chenda qiyama ini porowa tu qiyama adhabu ni shadidi zaidi moja basi sisimike khairi adhabu hizi na mibigo ayatu na masitu ya kabrini na minokaye inaweni hizi tu za oko za onyeza ni nkali bal muntu mema uhada rabbi aqim as-saa baadi yaye kubashir lo janna kubashir lo radhi za mujitu kubashir lo kwa ipisiri mtihanini wada moja basi tena simika qiyama nene dirka man ahliya mahura alaini hizo rahma janna raha zote kila chintu nende dirka man nazo muntu kama huyu movu huada moja simike qiyama isisimame mimba kabrini apa tunadhiboa adhabu ya oko manzino onyeza kwayo ni nkali waliyadhu billah. Ishtahadhareni ayuha alahbabu fillah, ishtahadhareni china kudighilowa Mtume sallallahu alaihi wasallam chidighilile aya za Qur'ani zichidighilile mara nyingi chimtahadhara chiwa chintu chiwovu chawe nakhfanyo hachimridhishi mujitu reptama nacho mara masaa ya akhiri ya umri wa yawe na kuinsho jisendre kazikupata khisa kama izi ruhu yo kaikhula wajisambovu na ayo miamali miovu yawe na kiyafanyo kakhilila kabrini kako kasura mbovu kaikhambila mini amali yo mbovu yawe chifanyo mini sala zawe chizilato mini riba yawe chijo mini zina zawe chifanyo mini haramu zawe chifanyo mini wanafakhi mini dhulmu zawe chidhulmu wantu sende kazikhila kabrini nawe ntuna khadira khasaida ruhu yo apo takumuntu nasiro khadira khusaida dirka ruhu yo na harisa ruhu yo sendre kawajisio nawe waliyadhu billah mujitu nashpa khatima njema insha Allah. Wallahi ni khatari alazim mudai ruhu kama yoya na kunuko bakhti itakpelekwa karka kuzimu ya kanratu la marhaban bin nafsi alkhabitha takambilo ntakuwegesho ka nafsi mbovu lelo iwalimu karka ruhu karka malungu mawovu yechi maanso mujitu subhanahu wa ta'ala ruda hali dhulishiro ruda beto maana khasareto ruda hadire itakaifunguliloe milango ya kuzimu chimaliza itakulatilowa mpaka inarudi katika kabrini kake. Subhanallah. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire oyo muntu kafiri muda ruhuye ukabidhuwa maana hutalowa ruhuye ishpelekowa hubigoa milango ya anti hubigoa Awaje milango ya kuzimu malaika ufungura na apa wako ufungura hawada ntashkiwona iarfu bakhti na kununko kama iya hadire chimaliza hutaluwa upelekuwa ntini mantini jisa uje mema upelekuwa kuzimu ilu upelekuwa uyu naye upelekuwa karkantini mantini waliyadhu billah. Mtume Ibrahimu hadila muzze malakul maut nonyeza hali yawe humililo muntu huyo mtara mtu mema na mmovu hadile monyeze mtu mema jisayo mtaro ka mzimayo malaika mmershezo wana kunuru kunurato miski wazima wao na watukiro kafani za jannani miski mzimawe na kabilowa lawa karadhi za mujitu hadire iyo yopeke umtosha muntu amali zaye nafanya duniani chiwaye na kigisho jisiyo muda ruhu ina mtaro na mlabo hadire na muntu mmovu nonyeza naye jisaye mambio khadiri kistahmila mambie nonyeza tuwe hilila malaika wa ilo walusi matu inakula wa mullo watukire mpanga watukiro chimaliza hadire mpaka hadire Mtume Ibrahim khumila hadire lo maadamu hadire kawa akhiran takuba adhabuni adhabu tu iyo inampato muda ruhu inamlawo sula kwa inamtosha lataba adhabu za kabri lataba adhabu za akhira. Allahu akbar, mujitu na chinusura mujitu na chirahma hadire chimaliza baadi ya hapo baadi ya ruhu kuwaye inamlawa mujitu subhanahu wa ta'ala katika suratul mu'minun hadire katika aya ya 100 ya 99 na 100 hadire hatta idha jaa ahadahumul mautu hadire mauti ichwa ilila siyo wachiwona haki za wachi walikochiinkiro mujitu ntako malaika ntaku chintu ntaku akhira ntaku adhabu ntaku chintu mauti ichwa ishkilila. Qala huhadani rabbi irji'uni mojan ruda irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, patakenda kufanya amali njema zami rasilo zami chamuro wakhsalaka wakati khtomora sadaqa saida khfanya kila chintu chiza kubora nami nende fanya amali njema. Kalla takambiloa na ibalize jawabuze innaha kalimatun huwa qailuha hadire wa min waraihim diyetu nakihadiro wala habkhirulowi wala hapowi chance kama iyo ya wa min waraihim barzakhun watakhtiloa maana karka barzakhi wadukuwana kendo ila yaumi yub'athun mpaka siku yao watakhfufuloa ha takuwa imalize maana heihata heihata maana itakuwa ni shalai hazikhimfi chintu nasula kurudoa fanya amali njema zukhumalile dirka muntu wakati babe nawo ntasabe kulla nruda moja ntomole sadaka nruda moja nsallika wakati nruda moja fanya amali njema kalla takambiloa chukupele umri khumalile hali iyo muntu yena shalaya to nasula kurudo uje kafiri husula kwaina kudirka kusilima na uje ansi kwaina kudirka kuleta toba lakini mara moja ruhu chwayo khukume hulqumu ikhukomere huwa toba sio hapo basi tena imalize mujitu dire innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna as-su'a bijahalatin thumma yatubuna min qaribin. Tauba ndi awaje wantu hufanyo mawovu hali wa isichi maliza hudirko uruduka mujitu subhanahu wa ta'ala kama pema faulaika basi wantu kama awoya yatubu Allahu alaihim mujitu wataqabbala toba yao wa kana Allahu aliman hakima. Na mujitu dire walaysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at wala tauba siwo awaje wantu maana taqabbalu toba ya awaje wantu hufanyo ziwovu hatta idha hadara ahadahumul mautu ikiwa hudur la mauti malakul mauti soyo ile mauti milile qala inni tubtu alana min rasil toba isa wala alladhina yamutuna wa hum kuffarun wala waje makafirin ao kwa hao bo makafiri hapo malile hapo ulaika a'tadna lahum adhaban alima mujitu dire basi au cho darbatilile adhabu shadidi ya ulazo hatta awaje wantu wema mujitu subhanahu wa ta'ala na kishfarama hakansa muntu khtomora sadaqa khtomora zaka saida wantu maskini saida mahala njema saida kila jabu za khairi mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye shpero mali ndake yote takuruda kake ishtakuruda mikono mitupu na kuhada mujitu subhanahu wa ta'ala katika suratul munafiqun hadire wa anfiqu mimma razaqnakum tomorani yasichin ruzukhiro yasichin pero min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu mtasakin illa mauti moi katikinu min mauti kwa aina shalayata fayaqula Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, lo kan ragisha waqti khadara, fa asaddaqa, nami kapata khtomola sadaqa ati isa nakhshalayato maskini mujaye chilombowa chambilowa dirka saida apa dirka saida maskini dirka fanya uyu dirkia ruhuyo ye uko jikjiki barabara kila chintu afia barabara kila chintu atichiza isa tena muda ruhu ina mkuko taabani uko kila chintu ha nruda fa asaddaqa wa akun min as-salihin, nami mpate kwa katika watu wema wachisalu fijiri wachifanyiza uradi wachisoma Qur'ani nami isa mpate kuwa Mujir subhanahu wa ta'ala dire walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, muntu maramo ajalaish koma haragisho yatadakhamoi. Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Insha Allah jisasi kumalila darsi kama iya muntu fajiri, muntu kafiri, muntu movu umanso mujitu izi ndizo humpato yakanda bele kwaye namona malaika wa adhabu chimaliza namona malaika wa mulo, subhanallah, na malaika wa namilo hali mbovu. Chimaliza ya pili ni dhulli na laana na nakubashirilowa ghadhabu za mujitu subhanahu wa ta'ala. Ya tatu kwaye nakenda kwenye zuwa posto ikarkamulo ntasaye kuondoka duniani. Chimaliza yane ni kwaye na kubigwa mbele na numa kamipanga. Chimaliza na kabilowa tomora ruhuyo tomora na kuona yewe muntu chwaye malaika ndio wapela amri la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, chiwa wapela amri mujitu mbige mara moi kwa mibigo yao ni namna gani. Chimaliza nanko ya tano ni ruhu kwa kulua ka nguvu hali hinzizizi zote hutirangika tirangika. Chimaliza huwekowa katika chigozi cha mulo jisi ambo chombo cha mulo. Chimaliza mudayo ipeshela kuzimu, malaika wa kuzimu humlaana, malaika wote wa kuzimu humlaana. Iyo ya saba. Ya nane ruhu iyo hulawa yo inakurunko arfu mbovu inakununko taku arfu mbovu ya bakhti inakununko ipatikano katika dunia kama arfu kama iyo ya. Chimaliza dhulli ni kama hii muntu ruhu kama iyo ya ipeshela milango ya kuzimu ijaribiwa kufunguliloa itakuburushoa kadhulli itakurudoa mpaka ntini manti. Chimaliza ya 10 ni kwayo itakuviloa kama ina mawovu yaichiviloa duniani yaishka hato. Chimaliza ya 11 Mujir subhanahu wa ta'ala tukado enra mandikeni karka lista karka sijinti ni mantini itakulatiloa ni karka habasa za dhiqi na adhabu shadidi ruhi kwayo nakupelekuwa na chimaliza ruhuye kuzimu mpaka ntini manti kwayo nakulatiloa mpaka ina mingile karka ruhuye marungo ina mingile. Ya 13 chimaliza kuwaye logani ndakami ya wailaha aina tadhhabuna biha hadire muntu mema mudaina khpekwa qabrini insha Allah ishtakudhira tarfa qabri ishtakulangala, lakini muntu mema wada qaddimuni qaddimuni waonyeza kwa katika janna pelekani kama pema fakatishani fakatishani usula janaza yatashqa daraja za kuragishoa, lakini huyu muntu mmovu wada ya wailaha shalaia maanaye ha ambo haraka ndaka aina tadhhabuna biha na kumpeleka simpelekeni manzile bashir lila kwa ina kupelekwa karkamulo na adhabu wal iyadhu billah. Na chimaliza dhulli ndake mudai takuzoma suali katika kabri takodo la adri takwado na chimaliza kuwaye takubigwalkele kakuzimu fulani kodhere wanafaqi kodhero numaiga dhulli yingine 15 ni kwaye hakhadiri tashinrua kujiba suali za malaika. Ya 16 kabri tamela dhiki mpaka setwa mishpaya na pitane timaliza izo amalize mbovu stamilila kasura mbovu zozina kununko jisa mbovu kumambira tara bishara mi takhambira chintu ambo lero haikufurahishi mini muntu afurahishi muntu mini amalizo mbovu. Chimaliza hubegoa mibigo ndundo zaye hubigiloa hadila kafanyika bigo majabari suloko mzima yafanyiza mitanga. Chimaliza ya 19 hufunguliloa milango ya mulo hufunguliloa na haliloa firashi ya mulo hambiloa siyitara izi ni bishara izi ndizo zawe chambiloa yawe chidighiloa tashikasa lero sizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire mujir subhanahu wa ta'ala nakuhadda idha ahabba abdi liqa'i mtanawa Shpenda kudirkamana nami ka zintu za onyeza zote shpenda, ahbabtu liqaahu, minami hupenda kwame kudirkamana naye, ntakpenda kudirkamana naye. Wa in kariha, yishkiriha liqai, kudirkamana nami, karihtu liqaahu, minami takhkiriha kudirkamana naye, takwani mdarbishirize adhabu, malaika wako tayari sawo kumharika, waliyadhu billah. Mujitu nachokola katika kishfanya wantu kama awoya khatima mbovu, ruhu zao zitakulawo jisa mbovu, nashfanya katika wantu wa kheri, nashta ruhu zitu hali mujitu we radhi, sichondoke duniani illa kwa mujitu subhanahu wa ta'ala takabalile toba yitu kwasi qabla almauti, mujitu nashkatabila tauba, na baada almauti jannatan wa naiman, na radhi za mujitu subhanahu wa ta'ala, na kumona uso wa mujitu siku ya kiyama, na kudirkamana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hali ya mujitu shikatabililo kwasi shpisire imtihani ya dunia insha Allah, na kichokora na kila ziwovu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.